Taifa la kesho huyo, taifa la kesho huyo.
Peleke mtoto shule. Napenda mpaka nalia,
Tanzania,
napenda mpaka nalia, napenda mpaka nalia.
Tanzania, Tanzania, amani tawale,
Muombe Mungu azidishe neema, muombe Mungu azidishe neema, muombe Mungu azidishe neema.
amani tawale, amani tawale.
Kuna wenzetu nchi jirani
Hawana amani, wanafanya ibada, bunduki ziko mkononi.
wanafanya ibada, kuna wenzetu nchi jirani.
Hawana amani, wanafanya ibada, bunduki ziko mkononi.
Magufuli twende,
Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea, Tanzania inakutegemea.
nasema twende, we baba lao twende, Isaki twende, nasema twende,
Twende twende.
twende.
Mtazamaji wa Matiya TV, nikiwa katika stendi kuu ya mabasi hapa Nanenane mkoani Mbeya, tayari kama jinsi unavyoweza kuona. Hii ni Sports Power ya Matiya TV na mimi ni John Heka wa Sports Power. Lakini kama jinsi unavyoweza kutazama hapa, tayari niko na wadau wa mazoezi ambao wanajiita Mbeya Afya Kwanza Jogging Club, ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kimazoezi, lakini pia wao wanasaidia katika masuala mazima ya kijamii. Lakini tukiwa nao hapa tutaweza kuwasikiliza machache ambao wataweza kuongea kwa siku ya leo, kama jinsi ambavyo mnaona kwamba wameshaweza kuvalia jezi zao ambazo zimeandikwa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Nikianza na upande wangu wa kushoto hapa, kama jinsi unavyoweza kutazama, ataweza kujieleza yeye ni nani na pia anajihusisha na kipi kuhusiana na masuala ya kimichezo zaidi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gordon Asubise Kamendo, na katika hii jogging ya afya kwanza nachukuliwa kama mlezi, lakini pia kikubwa hasa kilichonileta ni kufanya mazoezi kwa manufaa hasa ya afya yangu.
Tunaona kwamba mmependeza, mmevaa jezi ambazo zimeandikwa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Labda nini dhumuni la hii klabu ya kimichezo zaidi kama jogging, kama jinsi mnavyoweza kujiita kama wana Mbeya ambao ni waanzilishi, na pia mmeshaweza kusema kwamba klabu yenu ya jogging imeshaweza kusajiliwa kisheria. Labda dhumuni la hii jogging ni nini?
Dhumuni kubwa la hii jogging ni kujenga afya bora, lakini pia sisi kama wana Mbeya Afya Kwanza tunashiriki pia shughuli za usafi, na sisi tunaamini kwamba ukifanya mazoezi pia unajiepusha na magonjwa mengi hatarishi, kisukari na mambo ya BP, vyote hivyo unaepukana navyo ukifanya mazoezi kwa uhakika. Na bahati nzuri mazoezi yetu pia sio mazoezi ya kushindana, ni mazoezi ambayo yanaitwa mbio za mwendo pole. Kwa ni mtu yeyote anaweza kukimbia, yeye mdogo, mtu mzima, mzee, kijana, yeyote anaruhusiwa kukimbia katika hizi mbio.
Tunashuhudia kwamba katika jamii watu wengi wako bize sana na maisha kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki yao. Lakini tunashuhudia kwamba Mbeya Afya Kwanza Jogging Club inaweza kushiriki katika masuala mazima ya kimchezo. Labda muda wenu na kazi mna ubalansi vipi hadi mnaamua kuanzisha vikundi kama hivi kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi na afya zenu kuwa njema zaidi?
Tunashukuru ratiba imekaa vizuri sana. Kwa siku ya Jumanne huwa tunaanzia hapa na 8 tunaenda mpaka VETA, na ni muda wa jioni ambao mtu anakuwa tayari ameshajipatia riziki, ni saa 12 mpaka saa 1. Siku ya Alhamisi tunakimbia tukianzia Sokoine Garden, na hapo tunakimbia mida ya jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Lakini siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya mapumziko tunafanya mazoezi kuanzia saa 12 tukianzia Tugimbe. Tunakimbia ndani ya viunga vya mji wa Mbeya na tukiishia Sokoine Garden ambapo tutafanya mazoezi ya viungo. Kabla saa 3 tutakuwa tumerudi majumbani tukiendelea na majukumu mengine.
Umuhimu wa mazoezi haya ni nini? Maana wengi wanasema tu kufanya mazoezi, lakini umuhimu wa mazoezi unakuta wengine hawafahamu kabisa.
Kikubwa sana mazoezi ni afya. Ni afya. Tunaamini kabisa ukifanya mazoezi kwa uhakika, hizi homa ndogo ndogo, matatizo madogo madogo haya yote ya kuugua ugua yanakuwa hayapo. Mwili unakuwa imara kiutendaji kwa kazi za kwako binafsi, lakini pia hata shughuli za kijamii unakuwa uko up to date.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kutazama, hawa ni wadau, ndio sema kwamba wadau wa mazoezi ambao ni Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Huyu alikuwa ni mdau mmoja wapo, lakini pia kuna mdau mwingine ambao tumeshaweza kushuhudia kwamba yeye ni mwimbishaji na ana nyimbo nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu wanapokuwa katika mazoezi. Tutaweza kumsikiliza na lini basi aliweza kutunga hizi nyimbo ambazo zinavutia au zinatia hamasa kwa wadau wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club kwa ajili ya kuweza kuimba zaidi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Juma.
Mohamed Juma. Tumeshuhudia kwamba pale ulikuwa unaimba vizuri sana na watu walikuwa wanahamasika na nyimbo zako ni nzuri. Labda ulianza kutunga lini hizi nyimbo?
Mimi ndo ni muasisi wa nyimbo za jogging. Yaani naweza nikasema Tanzania nzima, kwa sababu mimi kwanza natokea Dar es Salaam.
Na nimepata mwaliko rasmi kwa ndugu zangu Mbeya Afya Kwanza. Nimekuja kuwasupport kwa sababu ni mwalimu wa nyimbo za jogging Tanzania nzima, hasa Dar es Salaam kwenye kote wanatumia nyimbo zangu mimi, na mimi ndo mtunzi wa nyimbo zote zenye ujumbe na kuhamasisha kwenye jogging.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kumsikiliza, amesema kwamba yeye ni mtaalamu wa utungaji au utunzi wa nyimbo za jogging, hususan sasa hivi yuko Dar es Salaam, lakini sasa hivi ameshaweza kupata mwaliko na kuweza kufika hapa mkoani Mbeya na kuweza kujiunga na wadau ambao ni Mbeya Afya Kwanza Jogging Club kwa ajili ya kuweza kuhamasisha zaidi kuhusiana na masuala mazima ya mazoezi. Kwa hiyo huyu ni mtu mkubwa, si mtu wa kitoto kitoto, naweza kusema kwamba labda tukiangalia kwamba sasa uko Mbeya, labda ni kitu gani ambacho kipya umeshaweza kuwaletea wana Mbeya kama Mbeya Afya Kwanza Jogging Club kuhusiana na hizi nyimbo ambazo umewaletea, na tumeshuhudia kwamba umeshaweza kuimba vizuri na watu walikuwa wanahamasika?
Na vitu vingi ambavyo nimewaletea, yani kwamba mtu yoyote ambaye yupo ndani ya Mbeya, mimi naomba aje Afya Kwanza, kwa sababu ndani ya wiki hii na vitu vingi nimevileta, yani kwa na nyimbo nyingi za kuhamasisha mpya ambazo zinaweza kuwafanya ndani ya mazoezi wakajisikia wana enjoy kupita kiasi.
Na kwa urahisi watu wanakupataje? Kwa sababu nakuta labda kuna vikundi vingi ambavyo vinataka vikupata vikufahamu wewe, labda watakupata kupitia njia ipi ya mawasiliano zaidi?
Wanaweza kunipata kupitia njia ya hapa Afya Kwanza, kuna uongozi ambao ulionileta, wakipitia kwenye uongozi wanaweza kunipata, na vile vile mimi nina namba zangu, tunaweza tukawasiliana, naweza nikapatikana vile vile.
Mtazamaji wa Matiya TV, unaweza ukamwona ni kijana, unaweza kusema ni mdogo, lakini ana mambo makubwa ambayo anayafanya zaidi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii, lakini pia kuhusiana na masuala mazima ya kimazoezi zaidi. Nikiweza kuachana na huyu ambaye tunasema kwamba ni mtunzi wa nyimbo, hususan nyimbo za jogging kwa ajili ya mazoezi. Pia tuna mwanadada ambaye ni mdau pia wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club ambaye naye yuko katika kundi hili na amedhamiria kabisa kwa ajili ya kuweza kujiunga na kuweza kufanya mazoezi pamoja na klabu hii. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Siwema Peter Mbalinga.
Tunashuhudia kwamba ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kutumia muda wao kujihusisha na masuala mazima ya kimazoezi. Na labda kipi ambacho kilikutia nguvu na kuweza kujiunga na hii klabu ya Mbeya Afya Kwanza Jogging Club na kuweza kujiunga na kufanya mazoezi pamoja na hii klabu?
Ni kweli ni wanawake wachache ambao wanajiunga kwenye mazoezi, lakini mimi nilihamasika kwa sababu napenda mazoezi kwanza. Cha pili niligundua kuwa mazoezi yanaimarisha afya, mazoezi yanaondoa magonjwa madogo madogo kuna magonjwa mengine yanayoepukika kwa kufanya mazoezi. Kwa mfano kisukari, presha na baadhi ya magonjwa mengine madogo madogo kwa kufanya mazoezi. Pia mazoezi yanaleta afya, pia mazoezi yanaleta furaha. Pia kuna muda mwingine hata kama umetoka huko na stress, ukija mazoezini unakuwa mtu wa tofauti, hapa pana furaha. Yaani yote uliotoka nayo kule kufika kwenye mazoezini.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi umesikia kwamba mazoezi ni afya, mazoezi na kwamba hujenga mahusiano mazuri, lakini na swali moja la kumuuliza kwamba wanawake wengi wamekuwa nyuma sana katika kujitokeza masuala mazima ya kimazoezi. Tukiangalia hapa tunashuhudia kwamba wengi tunaona kwamba ni wanaume ambao wanafanya mazoezi, lakini nyie kama wanawake mmekuwa sana ni wachache. Labda kipi ambacho kinawakwamisha katika kujitokeza masuala mazima ya kimazoezi?
Kwa wanawake kunaweza kukawa na changamoto za kifamilia, lakini mimi naamini ukiamua unaweza, ukiamua kuwekea mpangilio yako, ratiba yako, unaweza. Kikubwa ni maamuzi
Kikubwa ni maamuzi tu.
na kuweka nia pia.
Labda kitu cha mwisho kama ushauri kwa Watanzania au wananchi ambao basi kama njia mojawapo ya kuweza kuhamasisha zaidi watu waweze kujiunga na klabu yenu ya Mbeya Afya Kwanza Jogging Club, kipi cha kuambia ili na wao waweze kujiunga katika klabu yenu?
Tunawakaribisha kujiunga, ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote. Kuna watu wengine akituona barabarani anaweza akajua labda kuna kiingilio akaogopa. Tunakaribisha, ni bure kabisa. Mazoezi ni furaha, ni afya, ni burudani pia, ni afya, ni kimwili kiujumla.
Mtazamaji, kama jinsi umeshaweza kusikia kwamba kiingilio ni bure kabisa, kwa hiyo hamna gharama yote ya kuweza kulipia katika kujiunga na klabu hii ya Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Kwa hiyo unahamasishwa uweze kujiunga, basi uweze kujiunga na wadau kama jinsi unavyoweza kuona hapa tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi kwa muda na wakati kama huu. Tunashuhudia kwamba kama jinsi unavyoweza kuona, lakini pia kuna mwalimu ambaye ndiye huwa anawafundisha Hawa wana Mbeya Afya Kwanza Jogging Club kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi. Tukimalizia malizia kabisa na mwalimu wa mazoezi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ntala, ni mwalimu wa mazoezi ya viungo kwenye hii klabu yetu ya Mbeya Afya Kwanza Jogging Club.
Labda ulianza lini kuwafundisha kuhusiana na masuala mazima ya kimazoezi, kwa sababu tunatambua kwamba mazoezi ni afya, na wewe kama mwalimu ukaweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kuwafundisha hawa tunasema kwamba wana kikundi katika Mbeya Afya Kwanza Jogging Club.
Kama jinsi ilivyo ni kweli sina muda mrefu sana kwa mwalimu wa kwa hii group au kwa hii klabu, lakini ni mwalimu ambaye viongozi wameniamini, wameniamua kunikabidhi hicho kitengo kwa bana utatufundisha mazoezi ya viungo na kadhalika pia.
Yeah. Kipi cha kuambia Watanzania ambao wana hamasa ya kuweza kujiunga na klabu yenu?
Nashauri wafanye mazoezi, wafanye mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana na mazoezi ni ya msingi sana kwa afya ya mwanadamu. Kila siku tubaki tunasema kwamba afya kwanza, mambo mengine baadaye.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Matiya TV, hawa ni wana Mbeya Afya Kwanza Jogging Club ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kimazoezi, na sasa hivi kama jinsi unavyoweza kuwatazama wanajiandaa, tunasema kwamba wana warm up kwa ajili ya kujenga afya zao, lakini pia wanasema kwamba mazoezi ni afya, mazoezi inajenga uhusiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujenga mahusiano zaidi kama jinsi unavyoweza kutazama hapa. Mimi ni John Heka wa Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Taifa la kesho huyo. Taifa la kesho huyo. Peleke mtoto shule. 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 Taifa la kesho huyo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.